Uko na hali gani mtazamaji wa Manyuz TV? E bwana, karibu tena katika Trending Stories, na leo ni kwenye upande wa habari za kimichezo. Katika upande wa michezo siku ya leo tunatua katika nchi yetu ya Tanzania ambapo tunakutana na timu mojawapo kubwa ya mpira wa miguu inayotambulika kwa jina la Simba Sports Club. Katika timu yake ya vijana siku ya leo imeingia mkataba mzito na kampuni inayotambulika kama Mobiad Africa, mkataba wenye thamani ya T-shillings milioni 500 kwa kipindi cha miaka 2. Kama tunavyofahamu kwa sasa hivi mchezo ambao unashika kasi duniani kote ni mchezo wa mpira wa miguu, na kampuni hii ya Mobiad Africa imeonelea iwekeze zaidi kwa vijana ili kukuza vipaji hivi na kupata timu bora kipindi cha baadaye. Na mlengo mkuu wa makubaliano ya mkataba huo ni kuvumbua vipaji, kuvikusanya na kuendeleza kwa ajili ya kuiboresha timu hiyo ya vijana ya Simba Sports Club. Mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Sports Club ya vijana Bwana Imani Kajula amesema mafanikio ya kila kitu lazima yaanzie mwanzo, na sisi Simba tumeona umuhimu wake, tumerudi kwenye njia zetu za zamani. Akiongeza kwa kusema sio mara ya kwanza kwa timu hiyo ya vijana ya Simba Sports Club kutoa wachezaji wazuri ambao wanaendelea kutamba katika ligi kuu ya NBC na wengine katika ligi ya daraja la kwanza. Lengo letu ni kuendelea mbele kuwafikia vijana wote nchi nzima, na tutaleta mfumo ambao utakuwa ni rahisi kwa kila kijana kuwa na uwezo wa kujiunga nasi. Lengo letu ni kuondoa bahati kwenye mpira. Tunataka kuandaa vijana wenye vipaji ili baadaye kuja kuisaidia timu. Vijana wote watakaopatikana tutawasomesha sisi wenyewe. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Bwana Salim Abdallah Try Again naye amenukuliwa akisema Mobiad wamekuja kipindi kizuri kwa kuwa wapo kwenye mchakato wa kuanza ujenzi wao wa akademi yao kwa ajili ya kukuza na kuendeleza vipaji. Mchezaji John Bocco ambaye pia ameonekana kuzungumzia mkataba huo ambao wameingia timu ya Simba Sports Club ya vijana na kampuni ya Mobiad amesema kwamba ni kitu kizuri kwa kampuni hiyo kujitolea kuwasomesha na kukuza vipaji hivyo, kwani mimi naamini huu mpango waliokuja nao Simba ni mkubwa. Kuwawezesha vijana kuinua vipaji ni jambo kubwa sana. Vijana wataelimika na soka la Tanzania litakuwa na kupata wawekezaji wa muda mrefu ambao wataisaidia Simba na nchi kwa ujumla. Mchezaji aliyesoma ni tofauti na mchezaji ambaye hajapita darasani. Alikuwa ni John Bocco ambaye ni nahodha wa timu ya Simba Sports Club akitolea ufafanuzi na kutoa maoni yake juu ya mkataba mpya wenye thamani ya T-shillings milioni 500 walioingia timu ya Simba Sports Club ya vijana na kampuni ya Mobiad Africa kwa kipindi cha miaka 2. E bwana, hii ilikuwa ni Manyuz TV ambayo ilikupitisha kwenye habari za michezo siku ya leo. Tukutane tena hapa katika video zinazokuja ambazo zitakuwa zinaendelea kukupa updates ya vitu mbalimbali vikihusiana na masuala ya michezo, burudani pamoja na kijamii. Nikuage tu kwa sasa, see you next time.